Kama una kile gonga snake wewe weka tu, ukija hapa hivyo hivyo katika ubora, mambo yote katika ubora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Haleluya. Akikuangalia unavyoonekana, umechana nywele zako katika ubora, umevaa shati lako katika ubora, umeweka viatu vyako katika ubora, unapiga neno katika ubora. Haleluya. Hapa hatutaki mambo manyonge hapa. Glory be to God. Glory be to God. Haleluya kwa Bwana Kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari wanangu kuwa katika ubora? Ukipewa kusugua sufuria, sugua katika ubora. Ukipewa kusafisha kanisa, safisha katika ubora. Ukipewa madhabahu, hubiri katika ubora. Haleluya. Bla bla hapa hatutaki. Hapa ni ubora katika Yesu Kristo. Haleluya kwa Mwana Kondoo. Glory be to God. Jesus. Ndio maana Petro anasema tubuni basi mkarejee, zije nyakati. Zije nyakati. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Tubuni basi mkarejee, zije nyakati. Matendo ya Mitume 3:19. Maana yake unapotubu, toba inakurejesha. Alafu toba inabadilisha nyakati ulizo nazo. Inaondoa nyakati za kutokuwa na baraka, inaleta nyakati zenye baraka. Ndio maana nasema tubuni basi mkarejee, ili zije nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Glory be to God. Hallelujah. Manake hapa anazungumzia swala la baraka, kwamba unapokubali wito wa kurejea, zinateremshwa baraka za Mungu mwenyewe. Kwa sababu Roho Mtakatifu anabadilisha nyakati, anakuondolea nyakati za huzuni, anakuletea nyakati za kuburudishwa. Anakuondolea nyakati za ukame, anakuletea nyakati za kuburudishwa. Ndio maana wakati tunaomba saa ile mvua ilivyokuwa inanyesha, unajua niliingia rohoni nikaona kama vile Mungu anajibu maombi yetu ndani ya siku 21. Kaniambia kuna mvua hiyo ya rohoni. Kama unavyoona mvua ya mwilini, iko mvua ya rohoni inanyesha mahali hapa. Na unaonaje mvua ya mwilini ilipoleta kijani namna hii? Oh, mvua ya rohoni inaenda kutengeneza kijani kwenye ndoa yako. Mvua ya rohoni inaenda kuleta ubichi ubichi kwenye maisha yako kama mtoto wa kike. Mvua ya rohoni inaenda kuleta ubichi ubichi kwenye maisha yako kama mtoto wa kiume. Mvua ya rohoni inaenda kuleta baraka za Mungu aliye hai. Haleluya kwa Mwana Kondoo Jesus. Lakini baraka ya pili ni urejesho. Urejesho wa miaka iliyoharibiwa. Joeli sura ya 2 mstari wa 25 anasema mimi, I like it. Hasemi mchungaji, hasemi nabii, anasema mimi nitawarudishia. Mimi nani? Sio mimi, Mungu mwenyewe. Mungu anasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, parare na madumadu na tunutu. Mungu anaeleza kuwa hawa wadudu hawa walikuwa ni jeshi lake. Ni jeshi lake. Hii ni lugha ya picha. Anapozungumzia nzige, anataka upate picha ya nzige, jinsi ambavyo wakitua hapa nzige hapa, hii kijani kibichi yote hutaiona. Wanafagia kila mmea. Fagia, hapa panakuwa pakame. Ndio nzige. Nzige wakija mahali kama wanaleta laana. Hawaachi kitu. Kwa hiyo hakuna mmea unaokua, hakuna nini. Kwa hiyo anataka upate hiyo picha. Mungu anaeleza kuwa hawa wadudu walikuwa ni jeshi lake. Maana yake aliruhusu lifanye uharibifu kwa sababu ya dhambi za watu wake. Aliruhusu. Ndio maana kuna wakati Mungu akiona wewe ni mtu mwenye shingo ngumu, Ubadiliki kwenye hiyo ndoa, ubadiliki kwenye hayo maisha. Umehubiriwa sana, umeonywa sana, umeambiwa sana. Mungu anaweza asitume nzige, lakini anatuma uharibifu fulani ambao unaondoa baraka yake, unaondoa baraka yake. Ndio maana nimekuambia hivi, unaweza ukabaki kazini ukafikiri kwamba kuna baraka. Hapana, hiyo ni kazi tu, ni mafanikio tu, lakini hayana baraka ya Mungu. Unaweza ukabaki na magari yako lakini baraka ya Mungu imeondoka. Unaweza ukabaki kwenye hiyo ndoa, kwamba umebaki kwenye ndoa haimaanishi kwamba kuna baraka. Baraka ya Mungu imeondoka. Kwa hiyo kuna hali fulani itakayokuwa inatikisa pale. Anachotaka ni nini? Anachotaka wewe urejee. Sasa unaporejea, lazima kunakuwa na kipindi ambacho umekipoteza. Chukulia kwenye ndoa umeishi miaka 15. Miaka 10 yote ni migogoro na matatizo na kila kitu, hakuna mahali mmekwenda, hakuna. Imagine kama ni kwenye huduma, ni magomvi, ni manini, hivyo hakuna mahali umesogea. Miaka 10 mingapi imepita? Imagine kama wewe ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike, umeishi maisha machafu machafu tu hivyo, umeshindwa kuprogress, hakuna, yani hivyo tu. Lakini unaporejea kwa Bwana kwa moyo wa kweli, unaporarua moyo wako, si hali ya nje, kumbuka, kwa moyo anasema hivi Bwana, hii ni ahadi yake, anasema mimi Bwana nitarejesha, nitarejesha miaka iliyoliwa na hao wanaume wote hao, nitarejesha miaka iliyoliwa na hao wanawake wote hao, nitahakikisha nimerejesha. Nitarejesha miaka yote ambayo ilileta uharibifu kwenye hiyo ndoa, nitarejesha, asema Bwana. Glory be to God. Inawezekana kuna miaka umepigwa na magonjwa, anasema nitarejesha hiyo miaka iliyoliwa na magonjwa. Hukufurahia kabisa kwa sababu ya maradhi, lakini ninakwenda kurejesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenirudia mimi kwa moyo, umerarua moyo wako. Ndio maana ujumbe wetu nasema baraka ya Mungu kwa wale walioitikia wito wa kurejea kwa Bwana. Wito wa kurejea kwa Bwana. Hizi sio baraka za Mungu kwa wale ambao wako mguu upande, ni kwa wale walioitikia wito. Vinginevyo unaweza ukabaki na mafanikio lakini huna baraka. Nataka nikwambie hivi, maisha unaweza ukawa na mafanikio ukaendelea hivyo, lakini maisha yakikosa baraka. Kwa hiyo kitu cha kutafuta ni baraka kuliko mafanikio, kwa sababu mafanikio yako ndani ya baraka. Ukipata mafanikio bila baraka. Kwa hiyo ni kuchunga kwamba Mungu asiondoe baraka yake ukabaki na mafanikio. Hayatakusaidia. Hayatakusaidia. Labda nikwambie kwa lugha nyepesi, hujaona watu wana magari, wana nyumba, lakini hakuna ile amani. Amani hakuna. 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 Juzi nisikia mtu mwingine kajenga nyumba yake kamaliza, kahamia tu mwezi mmoja, mashetani amekuja pale kakimbia ile nyumba, kaacha, sasa hivi limebaki gofu, kenda kupanga nyumba aliyojenga mwenyewe. Baraka ya Mungu ipo. Mwingine kanunua gari. Kanunua gari. Hizi sijui hizi aina gani mpya. Akikaa namna hii mbele, anaona kama kuna mtu yuko nyuma yake. Katoka, kaacha gari, kakimbia namna hii. Mpaka watu wamekuja kulichukua gari, wamempelekea nyumbani kwake. Baraka ya Mungu iko wapi? Anasema mtajenga nyumba lakini hamtakaa hizo nyumba. Soma maandiko. Mtanunua magari lakini hamtayaendesha. Kwa nini? Hayo ni mafanikio lakini hayana nini? Baraka. Mtu wa Mungu, tafuta baraka. Unaweza usiwe na hivyo vyote hivyo, usiwe navyo, lakini umebarikiwa, una baraka. Baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema Uharibifu mkubwa umefanyika kwenye taifa hili. Nzige wamekula, wameharibu, lakini unapomrudia Bwana anasema nami nitawarudishia miaka iliyoliwa, nitawarudishia afya iliyopotea, nitawarudishia kicheko kilichopotea, kilichoondoka, nitawarudishia uchumi ulioharibiwa. Mungu wetu ndugu zangu ni Mungu wa urejesho. Glory be to God. Ni Mungu wa kurejesha. Alimrejeshea Ayubu afya yake, alimrejeshea Ayubu uchumi wake, alimrejeshea Bartimayo hali yake aliyopoteza ya kuona, alimrejeshea mama Msamaria heshima yake aliyoipoteza. Mungu aliye hai, oh, ni Mungu wa kurejesha. Glory be to God. Ni kitu gani umepoteza wewe kwenye maisha yako? Ni kitu gani kimeliwa na madumadu, kimeliwa na nzige? Ni kitu gani? Tunaye Mungu anayetupa promise, kwa maana ya baraka yake kwamba yeye mwenyewe atarejesha kicheko tena, yeye mwenyewe atarejesha furaha uliyoikosa kwa muda mrefu, yeye mwenyewe atarejesha uchumi, yeye mwenyewe atarejesha afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 27 sura ya pili kitabu hicho cha Joel anasema, nanyi mtajua ya kuwa, I like it, watu wa Mungu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israel, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Mungu anataka kwenye ndoa yako ujue kwamba yeye Bwana ndiyo Mungu. Hujajua, atahakikisha ametuma nzige, ametuma parare, madumadu, mpaka utakaporejea kwake na kujua kwamba yeye Bwana ndiwe Mungu. Hiyo ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana. Anataka tujue kwamba yeye Bwana ni Mungu, na anasema watu wangu hawatatahayari. Mstari wa 26, nanyi mtakula na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Kumbuka hilo neno nalirudia mara hizi mbili. Neno likirudiwa mara mbili maana yake yani ni uthibitisho wa hali ya juu. Watu wangu hawatatahayari kamwe, kwa sababu yeye ndiyo anaotenda mambo ya ajabu. Mchungaji wako hana maajabu yoyote, nabii wako hana maajabu yoyote, mtume wako hana maajabu yoyote, kanisa lako halina maajabu yoyote. Oh, namtangaza Yesu Kristo kwamba yeye ndiyo mzee wa maajabu. Anasema atatenda mambo ya ajabu na watu watajua kwamba yuko katikati yao. Glory be to God. 2024, I want to tell you kwamba Mungu atatenda mambo ya ajabu hapa Potters, na kila mtu atajua kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai na kwamba neno lake kinywani kwa mtumishi wake, oh, ni hakika. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pointi ya tatu na ya mwisho, miongoni mwa baraka ambazo Mungu anazileta baada ya watu kurejea kwake, kuitikia wito wa kurejea kwake, Mungu anakupa sadaka na kukupa utayari wa kumtolea. Mungu anakupa sadaka na utayari wa kufanya nini? Wa kumtolea. Manake unaweza ukawa na sadaka lakini ukakosa utayari